Mbali na hayo ni kwamba kanisa la CITAM Eldoret leo limesherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwake katika hafla ya kufana ambayo iliongozwa na askofu mkuu wa kanisa la CITAM Calisto Dede. Viongozi wakuu wa CITAM pia walihudhuria hafla ambayo iliangazia safari ya miaka 10 ya kanisa hilo lililoanzishwa mwaka wa 2013. Ripota wetu Alice Diana alihudhuria sherehe hizo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Ilikuwa ni shangwe na nderemo wakati wa ibada kusherehekea miaka 10 ya kuwepo kwa kanisa la CITAM Eldoret. Waumini waliohudhuria ibada ya leo waliburudishwa kwa nyimbo, densi na mchezo wa kuigiza kutoka kwa shule ya CITAM Eldoret, kikundi cha kwaya cha wanaume na kikundi cha wanawake. Askofu mkuu wa CITAM Calisto Dede, ambaye alihubiri kuhusu mtazamo wa shukrani, aliwahimiza waumini kukumbuka daima kumshukuru Mungu katika hali zote.
But sometimes we only turn to God in thanksgiving when we are seeing good things. Oftentimes, our hearts are weighed down because we do not think there is something that is worthy to thank God for.
Alipongeza kanisa hilo kwa kuadhimisha miaka 10, akisema imekuwa safari ya kufana.
It's a great day for CITAM Eldoret, where they're celebrating 10th anniversary since the church started, and has been a marvelous journey to be where we are at today. And we really thank and praise the Lord for what He has done, His faithfulness and His goodness to this congregation. We do want to express our gratitude to God, but at the same time, just appreciate the members of the congregation, the pastoral staff, and express our congratulatory messages to them on this great occasion.
Wachungaji wengine kutoka CITAM pia walipongeza CITAM Eldoret kwa hatua ambayo imefikia, wakisema ni kazi ya Bwana.
I'm here to see the goodness of the Lord and actually to celebrate with them. And I'm so, so grateful because I remember when CITAM Eldoret began, I was among the few who are here with Pastor Wesley Ngu and Reverend Josephine when we actually walked around and along in this compound. So I'm here to testify of the faithfulness of God and how God has brought this assembly so far. God is good.
Na kwa upande wake, mchungaji mkuu wa CITAM Eldoret Elphas Bwire alimshukuru kila aliyehudhuria hafla hiyo na kusema kuwa matarajio yao yaliafikiwa.
Thank God for all the visitors who have come from CITAM leadership, the Deacon Board, the Council of Elders, the Regional Forum, the Regional Overseer, our former senior pastors, our former staff. I want to say that God has been faithful. We managed to actually get our expected number of visitors, even though we didn't have some great people that maybe we thought they would come, but the presence of God was manifest in this place.
Alice Diana, Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Uasin Gishu.